Ndoo lakini inaridhisha ama ni wachezaji ama wanariadha wa michezo tofauti, vitengo tofauti. Ni wanariadha wa vitengo tofauti. Je, ni nani ambaye ameweza kutajwa? Faith Kipyegon ndiye Mkenya peke yake ambaye atakuwa anaangalia, anatupilia jicho kushinda taji hili. Lakini nikueleze atakuwa anashindana na kina nani, baadhi ya wale ambao wanatupilia jicho sana taji hili. Nazungumzia Simone Biles ule ni gymnastic, anafanya ile mchezo wa gymnastic. Huyu ni raia wa United States, alishinda dhahabu tatu kwenye mashindano ya Olimpiki mwaka uliopita mwezi Agosti. Kwa hivyo Simone Biles wa United States. Alafu Sifan Hassan, kumbuka alishiriki kwenye mbio za masafa marefu kwenye Olimpiki pia akatoa medali ya dhahabu. Je, atakuwa ama Faith Kipyegon, je, atapenyeza katikati yao na aweze kutoa taji hili? Kando na hiyo pia kuna wachezaji na wanariadha wengine tofauti. Nazungumzia Sydney McLaughlin, huyu ni wa United States ama ni wa kule tu pia Marekani. Ametamba zaidi, ana medali 4 za Olimpiki. Faith Kipyegon yuko pale anatupilia jicho, atapenyeza. Mchezaji mwingine, lakini huyu si mwanariadha, si wa mbio, si mchezaji wa mbio, lakini ni mchezaji wa tenisi. Aryanna Sabalenka ametamba sana msimu uliopita, ametamba sana mwaka 2024. Lakini kuna pia mpinzani mwingine ambaye anacheza soka. Huyu ndio mbingwa mtetezi wa tuzo hili, ama huyu ndio atakuwa anatetea tuzo hili. Huyu ni mwanasoka, anachezea timu ya Uhispania, anajulikana kama vile